Kwamisha?
Sehemu kubwa ambayo ilichukua muda mrefu kutokamilisha hilo ni upatikanaji wa fedha.
Nani alokukwamisha? Kwa sababu kama watu wanakosa maji wiki tatu, inahitajika milioni 4,900,000. Wewe nitajie kwamba bwana, mimi nimetimiza wajibu wangu, fulani ndio alonikwamisha. Ni nani? Nitajie.
Mheshimiwa, baada ya kumaliza sisi sehemu yetu ya kuomba hizo fedha, tulipeleka kwa accounting officer ili yeye sasa atoe kibali cha kupatikana kwa hizo fedha. Kwa hiyo mpaka wakati ule unapiga simu, hizo fedha zilikuwa bado hazijapatikana.
Wewe mtu wa fedha uko wapi? Ulipokea barua ya hizo fedha? Na kuuliza umepokea au kupokea?
Sikupokea wakati ana nani?
Eh?
Wakati alivyoomba sikupokea, kama maombi yalivyokuja siku ya nani?
Ukuya nini?
Sikuyaona maombi ambayo aliletwa.
Ukiona vipi? Wewe ulipeleka au kupeleka maombi?
Mheshimiwa, mimi maombi yangu nayapeleka kwa accounting officer, alafu yeye ndo anaelekeza kwa mtu wa fedha. Kwa hiyo mimi
Wewe bwana, mmepokea hamkupokea? Mbona mnatubabaisha? Sasa mimi leo nimekuja kufanya ziara. Nilivyokuja kufanya ziara, jambo la kwanza tumeenda kwenye maji, chanzo kule. Maji yapo hayapo? Eh? Yapo maji mengi tu. Tumetoka pale tumeingia kwenye mtambo. Kwanza maabara, watu wa kupima. Mtu anatakiwa kupima turbidity, kifaa hana. Ameomba tangu tarehe 8 mwezi wa 11 2023. Kifaa kifiki milioni 10. Hana. Tumetoka pale tumeenda Mafiga, pampu pale moja haifanyi kazi. Tumeenda Tumbaku. Wadon wapi? Mpe mic huyo. Tumbaku pale kuna pampu ngapi?
Zipo 6.
Zinazofanya kazi ngapi?
4.
4, 2 hazifanyi kazi, si ndio?
Ndio.
Pampu moja ina changamoto ya necklace. Necklace inahitaji kiasi gani?
Kwa sababu ni shilingi 2 960,000.
Moja shilingi ngapi?
Moja 480,000.
Pampu ya pili changamoto yake nini?
Papu ya pili changamoto yake ni mechanical seal
Ambayo inahitaji kiasi gani?
ambayo inahitaji milioni 2 kama na 500,000.
Ka. Mwasibu, hebu tueleze. Hauna 900,000?
Mheshimiwa, 900,000 ninayo.
Hauna milioni 2?
Milioni 2 ninayo.
Kwa nini watu hawana maji?
Mheshimiwa, hayo maombi hayakutufikia. Kama yametufikia sisi huwa tunayatoa kwa wakati.
Tulitaka tuanza muone hali halisi jinsi ilivyo. Sasa mimi nimefanya observation zangu chache tu kwa ufupi. Tumepata nafasi ya kuzungumza na management yenu. La kwanza, management haipo moja, haipo pamoja. Kila mtu ana jambo lake. Sasa kama management haipo pamoja, unafikiri watu watatumia muda Shughulika na shughuli za wananchi. La pili tulizogundua, watumishi wetu huko chini watu hawasimamii stahiki zao. Watu wanafanya kazi lakini morali, hatuwezi kwenda namna hiyo. Hatuwezi kuwa na taasisi ya namna hiyo ya makundi, sababu vitu vinavyohitajika ni vichache na ni vidogo mno. Sasa kama mtumishi huku chini hapati stahiki zake, yeye atakachokifanya anajua naye anatengeneza mamlaka yake tu ili aishi. Kwa mfano, nitawapa mfano. Mtu ameenda maksudi, ameenda ameharibu mita ya mtu mteja, ameharibu kwa maksudi mita, alafu anamwambia mteja, bwana hapa wewe mita ili tukupe unahitajika 150,000, lakini kwa vile wewe mimi nitakuleta 75,000. Mtumishi kutoka huko chini yeye anataka aishi tu. Mkurugenzi huduma kwa wateja anaitwa nani bwana?
Anaitwa Senyagwa mheshimiwa. Senyagwa.
Senyagwa, bwana Senyagwa. Lakini wapo watumishi humu wameamua anzishe mamlaka yao, wanaunganisha watu kinyemela tu, hela anachukua anatia mfukoni. Kitomali kwa wapi? Juma Mkali kwa wapi? Juma Mkali yuko wapi? Hajafika ofisini? Noah Sempando. Noah Sempando yuko wapi? Wewe una nafasi gani hapa?
Mimi ni fundi.
Ni fundi.
Ndio.
Una tuhuma za kuunganishia watu kinyemela watu maunganisho. Kweli si kweli?
Sio kweli mkuu.
Sio kweli?
Sio kweli.
Mkurugenzi wa huduma kwa wateja,
Nipo mheshimiwa.
una kesi yake huyo?
Na kesi yake mheshimiwa, na nishakaa naye akaconfess, akasema hatarudia.
Mbona unasema sio kweli?
Naomba nitoe maelekezo mkuu.
Maelekezo.
Sio kweli. Sio kweli. Maelezo, samahani. Sio kweli.
Nasema hapa wapo watu watatu ambao wanachukua fedha za watu na wameunganishia watu maji kinyemela. Moja, Kitomali Televali, Bwana Juma Mkali na Noah Sempando. Wewe sio bwana Noah Sempando, mlifanya kikao hamkufanya kikao?
Naitwa, alituita, alivyotuita akatuambia kwamba nimewasamehe kwa kosa ambalo mmefanya. Hakutuweka wazi kwamba ni kosa gani ambalo sisi tumelifanya. Yeye alichotuagiza au maelekezo aliyotoa amesema kwamba nina taarifa kwamba mmefanya kazi 1 2 3 4, na anasema kwamba ametusamehe kwa kosa ambalo hakuna maelezo sisi ambayo tumetoa. Sisi maelekezo tuliyopaswa tutoe Mheshimiwa Waziri ni kwamba yeye alichotutuhumu anasema kwamba tumewekea watu maji na hao watu wamekwepa kulipa ankara za MORUWASA, kitu ambacho sio kweli. Kama umemwekea mteja mita, mita si inasoma? Kama mita inasoma, anayepaswa kusajili hiyo mita ni nani Mheshimiwa Waziri? Sio mimi. Anayepaswa kusajili hiyo mita walikuwepo.
Hebu mpigie Juma Mkali simu. Pigie Juma Mkali hapo sasa hivi. Huduma kwa wateja, mpigie Juma Mkali. Mmoja mpigie Kitomali.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling does not answer. Please try again later. Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hicho kikao wewe mkurugenzi ulikuwa na nani?
Nilikuwa na mkurugenzi wa rasilimali watu.
Mkurugenzi wa rasilimali watu yuko wapi? Mkurugenzi wa rasilimali watu yuko wapi?
Nipo hapa mheshimiwa.
Fanya kikao.
Mheshimiwa, ni kweli tulifanya kikao. Mkurugenzi wa huduma kwa wateja aliniita, tulifanya hicho kikao, na baada ya kufanya hicho kikao Bwana Sempambo na Juma walikiri na Kitomari,
Huyu mzee alikiri.
na huyu mzee alikiri pia.
Wewe mzee, kikao mlifanya mkufanya?
Alituita tukiwa watatu, tukiwa wanne samahani, na sikufahamu kwamba ni kikao, ila walituita kwa hilo kosa. Na wao mkurugenzi rasilimali watu, mkurugenzi wa huduma kwa wateja alisema kwamba ninyi ndio vinara wa kuwekea watu wateja ambao hawajasajiliwa. Hiyo ndio hoja, lakini sio kuwawekea wateja watu ambao sisi tunawakwepesha wasilipe. Kama mteja ameshalipa, amelipa malipo ya kwanza, malipo ya pili, amewekewa huduma, Mheshimiwa Waziri, anakwepa nini tena wakati mita inaendelea kusoma na tayari utaratibu za usajili zilishaanza? Anakwepa nini Mheshimiwa Waziri? Wanakuja nayo wanakuambia kwamba tayari tumeshawasamehe. Wekeni hoja wazi, kila mtu aelewe. Weka hoja wazi Mheshimiwa Waziri.
Sasa nataka tuweke hoja wazi sasa.
Sawa.
Mkurugenzi wa huduma kwa wateja, lete hoja wazi. Sasa weka hoja, anakwambia weka hoja wazi. Muulize.
Asante mheshimiwa. Bwana Noah, labda nikuulize.
Zungumza na huyo ukono.
Mheshimiwa akasema nikuulize. Bwana, uliwasilisha orodha ya wateja ambao uliwaunganishia bila kufuata utaratibu kwa BCM?
Nikuulize swali kwa kujibu.
Umeshaulizwa swali.
Unajibu.
No.
Ndio.
Umeulizwa swali.
Ameuliza swali, ndio.
Jibu swali.
Swali langu ni hivi, jibu langu ni hivi.
Jibu.
Jibu langu ni hivi. Orodha ambayo tumeiwakilisha ni orodha ambayo wateja walikuwa wanahitaji wafanyiwe usajili.
Uliza mheshimiwa, je, ulifuata taratibu za maunganisho ya maji?
Ndio nilifuata.
Mbona wateja hawakulipia ada ya maunganisho ya maji?
Una orodha ya wateja ambao hawajalipa maunganisho ya maji?
Mheshimiwa, nadhani unaweza kuwa umepata jibu.
Nafikiri hajapata jibu kwa sababu ukweli ndio huo. Wateja tayari tunao na wanafahamika, kiongozi wangu, wala sio jambo la kuchekesha, kwa sababu kama hoja, samani viongozi wangu, kama hoja umeileta mezani, umeitable, alafu unawaambia watu nimewasamehe kwa kosa mlilolifanya bila kuanalyze kwamba tatizo ni 1 2 3 4, huyo what does it mean? Kwa sababu kama tayari orodha imefika pale mbele, samahani Mheshimiwa Waziri, orodha yuko pale mbele, anakuita anakuambia kwamba unakosa 1 2 3, anakuambia tayari nishawasamehe. Lakini pia kwenye maadili ya kazi hupaswi kubishana na kiongozi wako. Kiongozi anakuambia umewekea watu maji kwa nia ya wao kukwepa kulipa ankara za maji, kitu ambacho ninashangaa.
Unganishiwa mnasema waliunganishwa bila usajili, si unawafahamu?
Ndiyo mheshimiwa.
Wameunganishiwa na nani?
Bwana Noah aliunganisha 12, anaweza akakataa. Bwana Noah thibitisha.
Ukounganisha wewe.
Wateja ambao mimi nimewaunganisha ni hao watatu tena sio ambao ndio mkuu, nimefuata taratibu.
Mimi nataka umefuata taratibu. Mimi nataka sikiliza, kwa sababu mimi hautoweza kunidanganya. Kama unataka
Uko sahihi
narudia tena, kama unataka, kwa sababu utanasa tu, tumalize hichi kikao. Umekosea, omba radhi. Unaona haujakosewa, unaonewa, nipe nafasi nijiridhishe, na nikijiridhisha kweli umefanya hayo uliyofanya, nitakuchukulia hatua.
Mheshimiwa, uko sahihi kusema hivyo.
Tusipoteze time. Nimekuuliza swali, umefanya?
Ndio sawa. Kwa hao wateja watatu nimefanya, nimewaunganishia maji, lakini sio kwa kukwepa.
Nasema twende vizuri. Ndio maana nikasema na sisi viongozi tupo hapa ili tusipoteze muda.
Sawa sawa mkuu, ndio.
Umenishuhudia maeneo mengi nafanya na kuuliza, nataka ukweli. Lazima muwe na utamaduni wa kusema ukweli. Hapa nimekosea, naomba radhi, hili jambo halitojitokeza tena. Basi ndio uungwana huo.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Lakini la pili, ipo utamaduni wa baadhi ya watendaji kuwadanganyia watumishi tu wa chini kwa makusudi tu.
Yeah.
Sasa ndo nataka nijue, je, hawa watendaji wa juu kwa maana wa viongozi wametengeneza uongo ili kuwaumiza watumishi wa chini au umefanya uombe radhi? Ni mawili tu, na sitaki muda mwingi.
Mheshimiwa Waziri, naomba uniwie radhi.
Radhi kwa nini?
Uniwie radhi kwa sababu nimewawekea wateja maji bila kukamilisha taratibu zote.
Sasa kwa nini unatuzungusha kumbe umekosea? Eh? Eti mzee no. Sasa kumbe tunavutana kote, kumbe wewe umefanya hivyo. Kwa nini sasa unafanya hivyo?
Kosa halikuwekwa wazi Mheshimiwa Waziri.
Sasa kwa nini unakubali kosa wakati kumbe kosa haliko wazi?
Liko so complicated Mheshimiwa Waziri. Kosa liko so complicated.
Hii mamlaka yenu ngumu sana. Mimi naomba nifanye jambo moja. Naomba nifanye jambo moja kwa sababu muda umeenda. Naomba nije kuisaidia mamlaka yenu. Ninaomba niende Dodoma, tuna kikao. Ila kesho tuna kikao kingine, nikikimaliza mimi nakuja kulala Morogoro. Lakini nitawasaidia. Na mamlaka lazima itaenda na kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo mjiandae. Sijui mnanielewa? Mjiandae. Mimi naomba niende sababu muda umeshaenda, lakini nitarudi. Na kwanza, hatutovumilia watendaji wazembe. Hatutovumilia na hatutokuwa tayari kuona mtu kwa maksudi anatoa taarifa za uongo wakati yeye ndio anahusika katika hilo jambo. Eneo la Tungi, eneo la Nane Nane na maeneo mengine, wiki tatu hawakupata maji. Namuuliza mtendaji, anaongea uongo. Wewe unamwambia karekebishe 1 2 3, anarekebisha, leo watu wanapata maji. Kwa maksudi tu, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nitaanza tu kazi ya kwanza. Huyu mtu wetu ambaye anahusika na swala la technical atatupisha. Bodi ipo hapa, mumsimamishe mara moja. Kwa hiyo tutaanza hatua ya kwanza hiyo, mtu wa technical atatupisha. La pili, acha mimi niende kwenye kikao kwa sababu ipo timu yangu hapa inanifanyia kazi. Tawasaidia, lakini lazima tuende. Lazima MORUWASA itaenda tu. Wasi watumishi mkafanye kazi. Najua mna changamoto zenu, tumeshazipata vizuri, tumeshatangulia, tutazitatua ili muweze kwenda vizuri. Sawa? Mkafanye, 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 fanye kazi na tumsaidie rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini eneo la technical wewe utatupisha kwanza, lakini na hii management niliwaita nikawauliza, nyinyi mpo sawa wote? Mkuu tupo sawa sisi na nini na nini. Kabadilika, mkuu sisi hatuko sawa hapa. Basi na mimi nakuja, takaa na bodi ya dharura, tashiriki na mimi, lakini tutafanya maamuzi, tutayatangaza ili mambo yaweze kwenda. Na nafikiri tukija tutakuja na timu nzuri tu ili kuhakikisha mambo yaweze kwenda. La msingi ambalo nalotaka kwenu sasa, mamlaka yenu ili iende, mnaona hapa tuna changamoto 1 2 3 4 5. Hayo moja kwa moja atakuja kwangu mwenyewe na nitayafanyia kazi, wala sihitaji achakachuliwe. Kila mmoja aliyekuwepo hapa, Mary, mkuu wa utumishi, simamia, wape vikaratasi, andika, sisi 1 2 3 hapa bwana, sisi ndio tatizo. Basi tutachukua hatua, hatutaki tumuonee mtu.
Tachukua hatua ili mpate unafuu wa kuweza kufanya kazi zenu na watu waweze kupata huduma. Sijui tunaelewana vizuri? Tunaelewana? Tunaelewana? Haya, asanteni, Mungu awabariki sana. Asanteni.